Taasisi ya Mwambao MCCC kwa kushirikiana na serikali itaandaa mfumo wa biashara wa mazao ya baharini ili kuwawezesha wadau wote wa mnyororo wa thamani kwa lengo la kuongeza faida kwa wavuvi, wachakataji na wasafirishaji. Yameelezwa hayo huko Maruhubi na afisa mradi ndugu Gabriel Masala kutoka taasisi ya Mwambao MCCC wakati wa kikao cha mrejesho wa matokeo ya tathmini ya vijiji sita ya mkoa wa Kaskazini Unguja pamoja na changamoto wanazozipitia wanawake kupitia shughuli za uvuvi, ikiwa lengo ni kutengeneza mfumo wa biashara na kuwawezesha wanawake kiuchumi kupitia rasilimali ya dagaa, majongoo bahari na samaki wa jodari ili kuongeza faida kupitia mazao hayo.
Leo tulikuwa na warsha fupi ambayo ilikuwa ni kurejesha na kujadili matokeo ya tathmini ambayo ilifanyika kwenye maeneo yao katika vijiji sita vya kaskazini. So, lengo la warsha hii ni kujadili hayo matokeo ya tathmini ambayo tulifanya miezi kadhaa katika kipindi katika vijiji hivyo sita. Wananchi waweze kutoa maoni yao kuhusiana na matokeo hayo. Tulikuwa tunatizama mazao ambayo ni kipaumbele katika vijiji hivyo, na leo tulikuwa tunazungumzia zaidi dagaa, lakini tumeshazungumzia jodari na majongoo bahari. Tunataka tutengeneze mfumo wa biashara ya haya mazao jodari, majongoo bahari na dagaa. Tuwe na mfumo wa biashara ambao utawawezesha wadau wote waliopo katika mnyororo wa thamani wa mazao haya kunufaika na kuongeza faida kwa kuongeza ubora na kusimamia ubora wa bidhaa hizo ambazo wanazitengeneza, kuanzia mvuvi, wachakataji, wanunuzi pamoja na wasafirishaji. Kwa hiyo ni fursa kwa wanajamii na wananchi kwa ujumla kufuatilia mafunzo haya na kutaka kujua kile ambacho tutakifundisha katika mafunzo hayo, kwa sababu kitawasaidia kuongeza faida na kuongeza thamani katika shughuli ambazo wanazifanya. Tunajaribu kuisaidia serikali katika mipango yake ya kuhifadhi bahari, itasaidia kupata faida.
Kwa upande wake mjumbe wa shehia ya Mto wa Pwani wilaya ya Kaskazini A mkoa wa Kaskazini Unguja ndugu Amina Salum Mohamed amesema mafunzo hayo wameweza kupata mrejesho wa utafiti wa rasilimali za bahari uliofanyika hapo awali kupitia shehia sita za mkoa huo.
Kwa mafunzo haya leo tumepata mrejesho ambao ulifanyika utafiti katika nyakati zilizopita ama miezi iliyopita, ambayo utafiti huo ulifanyika katika vijiji vinne ambavyo vikiwemo Mkokotoni, shehia ya Mkokotoni, ikiwemo shehia ya Mto wa Pwani, ikiwemo shehia ya Muwanda, Makoba, Kumbini, Misufini. Yani hizo shehia sita ambazo ndo zimefanyika hiyo utafiti ambao leo hii tumepata mrejesho wake. Utafiti huo ulikuwa na lengo la kuweza kuangalia vipaumbele vya rasilimali ambazo zipo katika vijiji hivyo na ambao wanajamii hao wangeweza kuzitumia kwa ajili ya kuziendeleza kwa ajili ya maslahi yao. Hivyo wanajamii hao wamevipendekeza kama ni rasilimali ambazo zinapatikana kwa wingi katika shehia zao na zitahitaji kuendelezwa.
Nao washiriki wa mafunzo hayo wamesema wapo tayari kuwafanyia kazi mafunzo waliopatiwa na kuwa walimu wazuri kwa wengine kwa ajili ya maslahi yao na serikali kwa ujumla.
Tumejifunza vitu vingi tu kwenye semina hii, ikiwemo kwamba ilikuwa hatuelewi jinsi kwamba vipi dagaa wanaweza kurudi baada ya pale kutoweka. Kwa tukaambua mbinu, tukapata kujua kwamba mbinu zile mbadala za mwanzo za kutumia karabai zingetumika tena, basi dagaa wangerudi tena kwa wingi. Lakini kutokana kwamba zile mbinu za zamani zimeondolewa na zikaja za kisasa kutumia sola na mataa makali, kumefanya kwamba dagaa wakimbie na kukosekana kwa wingi kama vile mwanzo. Kwa nashukuru kupitia semina hii tumeelewa, na naiomba serikali na naiomba wanauvuvi waendelee kuweka semina kama hizi mara kwa mara ili tupate kuelewa zaidi na zaidi. Tunapata mwamko sisi wananchi, na sisi vile tutapata fursa ya kwenda kuwafahamisha wenzetu waliokuwa hawajui elimu kama hii. Ilikuwa hatujui kwamba hata mwanamke anaweza kufanya kazi kama tunaofanya sisi. Kupitia semina hii tumeweza kuelewa kwamba anao uwezo wa kufanya kazi kama hii. Kwa hiyo tunaiomba sana serikali pamoja na kikundi hichi kiendelee kutoa mara kwa mara semina kama hizi.
Natoa shukurani zangu kwa kuwekwa kikao hichi, kuulizwa masuala na tukayajibu, tukayapeleka kunakohusika, na nafahamu yatasikilizwa kwa tuliyoyasema. Na washauri mie wanawake wenzangu, tuwe kitu kimoja sote, tushikamanane sote, tuwe kitu kimoja. Tutapokuwa kitu kimoja na serikali itatusaidia, na tunaomba itusaidie na itusikilize hasa matamshi yetu.
Kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kwanza itakuwa amejielewa nini afanye na nini kajifunza katika akili yake. Kwanza atajiamini, na cha pili pia atajua kipi afanye kwa ajili ya kujiendeleza mbele zaidi. Ambia wanawake wao, yani iwe ni sababu kuja kwa wao nao wajifunze kutokana na hili lifanyika huku, nao waende wakaambie wezi wao, ili nao wajitolee kama jitolezi wao, na iwe ni fursa mojawapo ya kujiendeleza mbele.
Hii ni JUU Media TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment channel yetu.